Watatu, tuwe watano ambao tunataka kuwa na sura watu walionena nayo kwenye Biblia. Maisha yote ya watu wa Biblia yanatakiwa yaonekane juu yako, au kama sivyo kipande fulani imara sana cha Biblia. Yaani kama hautaonekana kwenye Biblia yote, basi onekana kuwa kama mtu fulani. Kama utaonekana kwenye Biblia yote, basi onekana kwamba mimi nataka niwe na maisha labda ya Yeremia au ya Elia Mtishbi au ya Daudi au ya Paulo. Yaani hata kama hautafanana na Biblia yote, basi miongoni mwa watu wenye sifa njema, miongoni mwa watu waliotembea kwenye maisha ambayo kila mtu akielezea maisha yake anaona hawa ndio wale watu wa Mungu. Hayo maisha tunataka yawe juu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo maisha tunataka yawe juu yako. Sasa kimsingi ninachokwambia ni kwamba utaratibu wote unaoona tumeweka kwenye hili kanisa, inawezekana haujawahi kuona popote, na nitaendelea kusisitizia, kama wewe unataka kuendelea kuwa mshirika hili kanisa, kaa kwenye utaratibu. Mimi nakuhakikishia usipokaa kwenye utaratibu utaacha. Utaacha saa unayodhani, utaacha saa usiyodhani, kwa sababu kwa kadri ambavyo unakaa nje ya utaratibu, nakuhakikishia mengi ya tunayohubiri utakuwa unaona hayawezekani. Amen. Ila hayawezekani kwa nini? Hayawezekani kwa sababu wewe una kautaratibu, yani wewe tunaita una edit ibada. Wewe ni mtu ambaye hii Biblia watu walikuwa wanahubiri jana Pastor Mongosi kwamba watu walioandikwa kwenye hii Biblia hawakuwa wanaishi haya maisha ili waje kuandikwa. Amen. Walikuwa wanaishi kama lifestyle yao. Yesu asifiwe. Yaani wao kilikuwa ndio kipaumbele chao. Paulo anasema tangu sasa mtu asijitabishe kwa jambo lolote, kwa kuwa mwilini mwangu nimechukua chapa za Kristo. Maana yake mtu akiniona amuone Kristo juu ya maisha yangu. Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema wala sioni fahari katika kitu kingine chochote isipokuwa msalaba wa Kristo. Sioni fahari katika kitu chochote ambacho wanadamu wanakionea fahari. Hayo ndio yalikuwa maisha ya Paulo. Yaani maisha yake. Vile anaandika ni nyaraka tu za kuwaasa watu wamwige yeye alivyo. Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwisho wa yote ni kwamba alimadamu wewe hautataka maisha yale ambayo yeye aliyaishi, wewe jua kuja kufanana hii Biblia hautakuja utokee. Na ni kwa sababu hiyo, kwa kadri utakapokuwa tunahubiri, onekana hapa, onekana kwenye hatua hii, fika hapa, sogea hapa, utakuwa unaona tunakutesa, tunakuumiza na tunakuburuta. Amen. Na karibu kila utakachokuwa unakifanya utakuwa huoni kama tunakusaidia kwenda kwenye hatua uliyotakiwa kwenda, ila utakuwa unaona tunakuburuta. Yesu asifiwe. Sasa mimi narudia tena, jambo la kwanza tumehubiri, huwa tunaongea na narudia tena kuongea, ni vitu vya kila siku, ila nakuhakikishia ukivipuuza utakuja kuangukia mahali unapodhani na usipodhani, ila ndo utakuwa umeshaanguka au ndo utakuwa umeshaacha hili kanisa. Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakuhakikishia, nenda kawaulize walioacha hili kanisa. Hili kanisa sisi hatuhubiri sana kusafiri kwenda mbinguni. Amen. Ila tunahubiri sana ufanane na Biblia. Na hatukwambii ukiacha hili kanisa utakuwa ni wa jehanamu. Wewe hili kanisa ukishaacha basi ndio ameshakuharibikia. Amna. Amna. Ndio maana nishakwambia mimi naonaga watu yule Mwasemele Richard juzi nimeona ameposti picha kashika shela ya binti, watu wanapongeza. Mimi sichanganyikiwi, lakini nishakwambia ukikimbia huu mfumo huko nje sawa, kwa sio dhambi najua. Kwa sio dhambi, lakini tunakuwa tunajiuliza mbona miezi michache sana baada ya kuondoka hapa kaka mkubwa unavuta jiko, inakuwaje kwaje? Kwani huku tulikataza huku tulikataza huku. Bwana sio.
Wako watu walikuwa wamebeba hii imani, wanakwambia mimi kuoa miaka 20 ijayo, wanatangaza msimamo kabisa. Walivyoondoka miezi michache tu, hata mwaka hujafika, nasikia jamaa anavuta jiko, anafunga ndoa. Sasa baba mtumishi, inakuwaje baba mtumishi? Lakini nikwambie kitu kwamba haya tunayosema haya ni vitu vinavyokutuni kwa kujua na kuto kujua. Unajikuta uko kwenye maisha ambayo wewe hilo wazo alikusumbuagi, usiokaamini ulizaliwa hivyo. Hamna, haukuzaliwa hivyo. Yesu asiwe, hatukuzaliwa hivi, ila haya tunayofanya yanatutuni kwenda kwenye maisha ambayo kwa kujua au kwa kutokujua tunajikuta tuna uwezo. Leo hii ukiona mtu achanganyikiwi si vya kuoa kuolewa, unaweza kusema ni kawaida tu. Hamna, sio kawaida, sio kawaida. Ukitaka kuamini wewe kumbuka tu, kumbuka wazo kama la zinaa lilivyokuwa tatizo, yaani lilivyokuwa tatizo likikaa kichwani kutoka kwake.